Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka kuzungumzia ukimya wa uongozi ni sumu. Basi utambue kwamba mtu yoyote ukiwa kiongozi na akawa kimya, hujue hapo unatengeneza sumu. Ukimya wa uongozi kwa wanaoongozwa kisaikolojia ni ishara ya uongozi mbovu. Katika maisha ya kazi, huduma au taasisi yoyote, uongozi sio madaraka. Uongozi ni ushawishi wa uwajibikaji na mawasiliano. Watu wanaopowekwa kuwa mbele kama viongozi wanakuwa kama taa mbele ya msafara. Taa ikizimika watu hubaki gizani. Vivyo hivyo ukimya wa kiongozi, yaani kutotoa taarifa, kutokujibu, kutokuwasiliana au kutokuelekeza, huacha walio chini yao katika hali ya taharuki ya kisaikolojia na hisia mbovu. Kisaikolojia, ukimya wa uongozi unaweza kuchukuliwa kama ukosefu wa maarifa na maono, kutowajali walio chini, na hii hutafsiriwa na walio chini, sisi hatuhesabiwi. Matokeo ya ukimya wa uongozi kwa taasisi husababisha motisha kushuka, ubunifu kuzimika, migogoro hutoa mizizi na watu huanza kuondoka kimya kimya, silence quiet. Hali hii huwa roho ya kazi, huduma na harakati yoyote ya lengo. Suluhisho la kisaikolojia inapotokea hali kama hii katika uongozi, viongozi mnapaswa kutoa maelekezo mara kwa mara, kuwasiliana hata kama hakuna majibu yoyote. Ukimya huzalisha hofu kuliko ukweli mgumu. Kutoa mrejesho feedback mara kwa mara kwa walio chini hukuza uaminifu na upendo kwa viongozi wao. Uongozi si tu kusema ni kusema kwa wakati unaohitajika, hapana. Ukimya unaweza kuonekana wa kawaida, lakini ni sumu ya taratibu inayoua moyo wa kikundi chochote kile. Hitimisho. Bila mawasiliano hakuna uongozi wa kweli. Ukimya wa viongozi si tu udhaifu wa mawasiliano, ni udhaifu wa kiakili na kiroho. Kiongozi anayenyamaza wakati watu wanahitaji maelekezo si kiongozi anayelinda kundi, bali ni kiongozi anayeweka kundi hatarini. Tuchague kuwa viongozi wa kusema ukweli kwa upendo, kuelekeza kwa heshima na kusikiliza kwa sauti ya matumaini. Kwa maana kimya kisichofafanuliwa huwa kinazaa tafsiri nyingi zenye maumivu moyoni, kwa wafanyakazi au kwenye kundi au kwenye group la watu uliopewa nafasi ya kuwaongoza. Kiongozi anayenyamaza katika nyakati za hitaji ni kiongozi anayejenga ukuta kati yake na wale anaowaongoza. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila tusisahau kusubscribe page yetu ili tuendelee kujifunza mambo mbalimbali. Tunajifunza mambo ya siasa, mambo ya maisha, mambo ya maendeleo na kila aina ya kitu ambacho kinaweza kumsaidia binadamu, hasa pale katika kuongoza maisha yake au maisha ya jamii, au ni jinsi gani tunavyoweza kuishi kwa ajili hiyo, au maisha yetu tunayawekaje. Hii yote ni kwa ajili ya kutoa elimu juu yetu. Unapohisi umelemewa, basi huduma ya kisaikolojia na kiroho inayowasaidia watu wanapitia maumivu ya ndani, iwe ni huzuni, msongo wa mawazo, mapito ya maisha, upweke, uraibu au changamoto za mahusiano. Tunatoa ushauri wa kisaikolojia counseling kwa watu binafsi, ndoa, familia na vijana. Elimu ya afya ya akili kwa njia rahisi ya kiroho, shuleni, makanisani, mikutanoni na kwa jamii. Tunatoa huduma ya maombi pia ya uponyaji wa kiroho. Tunatoa washa na semina za kisaikolojia za kiroho zenye lengo la kumrudisha mtu kwenye tumaini la kuendelea kuishi. Pia tunatoa ushauri wa kiroho kwa watu waliokatishwa tamaa na imani au waliokamatwa, waliokwama kimaisha au maishani. Basi hivi vyote tunaweza kukusaidia wewe ili uweze kuishi katika dunia hii. Waliokata tamaa ya maisha, wanaopitia mahusiano magumu au walioachwa, vijana waliopoteza mwelekeo, wazazi waliolemewa na majukumu, watu wanaopambana na uratibu, waliojeruhiwa na maneno, matendo au maisha yenyewe. Kwa nini tuchague? Tunakutazama kwa macho ya huruma, si hukumu. Tunakuletea suluhisho la ndani, si la juu juu. Tunakuchanganyia elimu ya kisaikolojia na mwanga wa kiroho. Tunahudumia kwa upendo, siri na heshima.
Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kujifunza. Tupo kwa ajili ya mafunzo, si vinginevyo, kukupa wewe mwanga wa kimaisha. Asante na karibuni tena.